Last time nilikupa habari kuhusiana na kozi ya Kiingereza hatua kwa hatua. Nikwambia hii ni kozi ambayo inakupa nafasi ya kujifunza Kiingereza hata kama hujawahi kusoma na kujua chochote kile kuhusiana na Kiingereza. Mwanzilishi wa hii kozi anaitwa James Munn. Huyu yeye ni Mwingereza ambaye alishia kuja Tanzania miaka mingi sana kuja kufundisha British Council, lakini pia na Al-Muntazir Dar es Salaam. Baada ya kuja huko akagundua ya kwamba kuna tatizo la Kiingereza kwao kwa Tanzania. Akaanzisha hii kozi kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye hajui chochote kuhusiana na Kiingereza anapata nafasi ya kujua Kiingereza vizuri sana. Sasa leo nayo habari nzuri kwa sababu ni exclusive interview na James Munn, ambapo ni maswali baadhi kuhusiana na mambo yote ambayo yametokea katika Kiingereza hatua kwa hatua, ilikuwaje mpaka kaanzisha hii kozi na mpaka leo. James Munn, asante sana kwa kujumuika na mimi leo.
Asante kwa mwaliko. Napenda chaneli yako. Nadhani siku hizi ni muhimu kuonyesha watu jinsi kutumia mtandao na nyenzo mtandaoni na teknolojia mpya. Ni aina ya elimu muhimu. Nitafurahia kujibu maswali yako.
Asante sana na nafurahi kusikia hivyo. Niambie, mara yako ya kwanza kuja Tanzania ilikuwa lini na ni kitu gani ambacho kilikufanya uje Tanzania?
Mara ya kwanza nilikuja Tanzania ilikuwa mwaka 1996, mwaka takriban 28 iliyopita, na kafanya kazi Dar es Salaam. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Nilifanya kazi huko British Council, huko Samora Avenue na Al-Muntazir Academy huko Upanga. Habari za siku nyingi Al-Muntazir Academy.
Na je, ilikuchukua muda gani kuandika kozi nzima ya Kiingereza hatua kwa hatua?
Imechukua zaidi ya miaka 10, lakini niliandika muda muda, wakati nusu, wakati huo huo nilifanya kazi yangu ya kawaida kama mwalimu. Sijui ingechukua muda gani kufanya muda full time, wakati wote.
Lakini pia labda vipi, unayo kozi nyingine ambayo ungependa kufundisha kwa Kiswahili?
Hapana. Mimi sijui Kiswahili kutosha kuniwezesha kuandikia kosi kama hii. Baadhi ya marafiki zangu wanatumia Kiingereza hatua kwa hatua kujifunza baadhi ya maneno kwa Kiswahili, lakini mimi najua kufundisha sarufi ya Kiingereza tu. Si sarufi ya Kiswahili. Sarufi ya Kiswahili ni tofauti sana. Kwa mfano, kuna ngeli ya nomino. Mara kwa mara mimi nimesahau ngeli sahihi ya nomino Kiswahili. Labda utasikia au umeshasikia, ni makosa, nakosa sana. Mimi niliandika Kiingereza hatua kwa hatua kwa Kiingereza na niliomba msaada ya watafsiri mahiri kumaliza sehemu ya Kiswahili.
Kwa mtazamo wako, niambie, unafikiria nini kuhusiana na lugha ya Kiswahili duniani?
Katika ulimwengu, Kiswahili ni lugha muhimu sana. Zaidi ya hayo inakuwa kwa kasi. Kibinafsi mimi naipenda na ninafurahi kuongea kwa Kiswahili. Ninapopata nafasi kuzungumza Kiswahili hapa Ulaya, kila mara huwa inanikumbusha nyakati nzuri nilipokuwa mwalimu Dar es Salaam. Ningependa kujifunza zaidi katika siku zijazo.
Na kuongea vizuri zaidi. Kiingereza Hatua kwa Hatua inafundisha Kiingereza, lakini shukrani ya watafsiri wazuri, natumaini itaonyesha nini inawezekana kwa Kiswahili katika kosi ya lugha kigeni.
Wazo zima la kuandika kozi ya Kiingereza Hatua kwa Hatua lilikujaje? Wapi ambapo ulipata ili wazo?
Wazo hilo lilikuja kutokana na wakati nilipokuwa mwalimu Dar es Salaam. Nilikuwa na wanafunzi wazuri sana ambao walitaka kutafuta nyenzo ambaye waliweza kutumia nje ya darasa, nyumbani wenyewe, na mimi sikuweza kutafuta nyenzo kwa ajili yao. Niliamua kujaribu kuandikia kitu mwenyewe.
Wewe ni mtaalamu wa Kiingereza lakini pia ni mtu ambaye umepata nafasi ya kujifunza Kiswahili. Niambie, kwa nchi kama Tanzania kuto kujua Kiingereza vizuri inawezekana ikawa ni sababu mojawapo ya kuturudisha nyuma kimaendeleo.
Labda mimi siwezi kujibu vizuri swali hii, kwani mimi ni mwalimu tu. Mimi si mchumi au mwanasiasa. Naweza kusema kwamba siku hizi inaonekana Tanzania inaendelea kwa kasi na Kiingereza au bila Kiingereza. Hata hivyo, wachumi wanasema kwamba kujua lugha nyingine katika kila nchi, si Tanzania pekee, katika kila nchi kujua lugha nyingine inaweza kusaidia uchumi. Kwa mfano, mimi ni Mwingereza na Uingereza sisi hatuna maarafu kujua lugha ya kigeni vizuri, na wachumi wanasema kwamba kila mwaka tunapoteza takriban dola 50, dola bilioni 50 kila mwaka kwa ajili ya hii. Mimi sijui wanahesabu jinsi wanahesabu kamili, lakini wanasema hivyo.
Lakini vipi kwa wasanii pia? Kwa wasanii wetu wa ndani kuto kujua vizuri Kiingereza inawezekana ikawa hii ni sababu mojawapo ya kuto kufanya vizuri kimataifa.
Sijui. Diamond Platnumz kwa mfano ana umaarufu, anafanikiwa kwenye nchi nyingine, anakiimba kwa Kiswahili au anakiimba kwa Kiingereza. Labda mtindo wa muziki ingeweza kuwa muhimu zaidi, lakini kwa kweli sijui.
Asante sana James, na swali la mwisho, niambie, una plani yoyote ya kuichukua kozi ya Kiingereza Hatua kwa Hatua ikawa ni moja kati ya sehemu ya mtaala kwenye shule za sekondari na shule za primary, labda ikawa ni kitabu ambacho kinatumika kabisa mashuleni kwa wanafunzi kwa ajili ya kujifunza? Una plani hizo kusema labda ongea na serikali ya Tanzania, Wizara ya Elimu, wakatumia kozi yako ya Kiingereza Hatua kwa Hatua?
Ningependa hivyo, labda katika siku zijazo, kwani nadhani kiwango ya kozi hii ingekuwa muhimu hasa kwa wanafunzi wa shule za serikali wa Standard 4 na Form 1. Sasa hivi shule za serikali hazina ruhusa kutumia Kiswahili kwenye somo la Kiingereza, kwa sababu kozi hii inatumia Kiswahili. Sisi tunaweza Pendekeza tu kutumia kozi hii nje ya madrasa. Lakini nadhani sasa hivi kuna mijadala mingi serikalini kuhusu kama sheria hii itabadilishwa. Halafu tutaona nini itatokea siku zijazo.
Asante sana James kwa kunipa nafasi ya kunijibia baadhi ya maswali yangu, na nategemea pale ambapo ukija Tanzania nitapata nafasi ya kukaa na wewe exclusively tukapiga story mbili tatu kuhusiana na mambo yote ya Kiingereza hatua kwa hatua, na iwe ni face to face ama tunasema kwetu huku ana kwa ana.
Asante sana, asante sana Snash.
Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu.